Leo tarehe 17 mwezi wa 12 2024 tumefika hapa kituo cha polisi Oysterbay, Dar es Salaam, ambapo mwanasheria Alphonce Lusako siku ya leo alikuwa anakabidhiwa vifaa vyake ikiwemo gari pamoja na vifaa vingine kama laptop ambavyo inasemekana siku alipokuwa anahisi kwamba anatekwa basi vilichukuliwa na askari. Kwa maana hiyo leo Alphonce Lusako ameitwa hapa pamoja na wanasheria wake ambapo anakabidhiwa vifaa hivyo, lakini yeye mwenyewe amepata nafasi ya kuweza kuzungumza na amesema ataelezea nini hasa kilitokea. Na wakili Onesmo Olengurumwa kutoka mtandao wa utetezi wa haki za binadamu THRDC yuko hapa na akizungumzia nini hasa kimetokea na wamefikia wapi katika makabidhiano ya vifaa hivi vya Alphonce Lusako.
Tunapenda kuwataarifu Watanzania kwamba tumefanikiwa leo kukutana na jeshi la polisi. Mtakumbuka kwamba ndugu Alphonce Lusako, kuna kipindi hapa taharuki ilitokea, na yeye kwa ajili ya kulinda usalama wake aliweza kukimbia kwa watu ambao walikuwa walitokea katika ofisi yake, na baadaye tukapata taarifa kutoka jeshi la polisi kwamba wale walikuwa ni askari ambao walikuwa wanatafuta mtuhumiwa ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Emmanuel. Baada ya tukio hilo kutokea, sisi kama mtandao tuliendelea kufuatilia kwa ukaribu swala hili. Kwanza tulihakikisha kwamba usalama wa Bwana Alphonce Lusako unaendelea kuwepo, lakini tukaendelea kuwasiliana na jeshi la polisi, na tunashukuru kwamba jeshi la polisi wameonyesha ushirikiano mkubwa, na hivi leo tunavyozungumza tumekutana na RPC wa Kinondoni na kuweza kulizungumzia swala hili kwa mapana na yote yaliyotokea na kujiridhisha kwamba polisi walikuwa wanamtafuta mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Emmanuel ambaye alikuwa anafanya kazi katika jengo jirani hapo hapo zilipo ofisi ya Bwana Alphonce Lusako, ambaye Bwana Emmanuel huyu alikuwa ni mdaiwa aliyekimbia, aliyetapeli Watanzania wenzake kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo askari walikuwa wamekwenda kumtafuta kwa sababu alikuwa amekamatwa na baadaye akaruka dhamana na baadaye wakadhania Bwana Alphonce ndio Bwana Emmanuel, kwa sababu mazingira tuliyoyaona ni kwamba hata Bwana Emmanuel pia alisadidikika siku hiyo alikuwa anatumia gari inayotaka kufanana na Bwana Alphonce, lakini pia yupo katika maeneo hayo ambayo Bwana Alphonce pia alikuwa anakwenda katika ofisi zake. Kwa hiyo baada ya kufuatilia kwa undani na kutaka kujiridhisha kwamba wale walikuwa ni watu wanaotoka katika taasisi za polisi, tumejiridhisha kwamba wale walikuwa ni askari, na pia tuliona statement ya jeshi la polisi kwamba wale walikuwa ni askari na kilichowapeleka pale ni kwamba walikuwa wanamtafuta mtuhumiwa. Kwa hiyo sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunashukuru kwamba Bwana Alphonce Lusako baada ya kukimbia tatizo lile alitutafuta na sisi tukalifanyia kazi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watetezi wa haki za binadamu au mawakili wanaendelea kubakia salama, lakini wakati huo huo mazingira ya matukio yanapojionyesha kwamba waliokuwa wanafanya shughuli ile ni askari halali wa Kitanzania wa jeshi letu la polisi, basi tunapaswa pia kulifuatilia kwa ukaribu kama tulivyofanya, na tumejiridhisha kwamba askari walikuwa wanafanya kazi zao za kawaida, lakini kutokana na mazingira tulionayo sasa hivi ya utekaji, Bwana Alphonce Lusako pia na yeye alikuwa ana kila sababu za kukimbia, kwa sababu Watanzania sasa hivi mnafahamu kabisa tuna wimbi la utekaji. Kwa hiyo swala la kuwa na hofu, swala la kujihami ili matatizo yasije yakakukuta kama aliyokuta ndugu zetu waliopotea, nadhani alikuwa yuko sahihi na sasa hivi yuko salama. Lakini pia tumelimaliza hili swala katika mazingira ambayo tunadhani tunaendelea kushauri Watanzania waendelee kuwa makini, waendelee kuhakikisha kwamba wanapoona matukio kama haya wajitahidi kujiridhisha kwamba je, hawa kweli ni askari za polisi au ni watekaji. Lakini kwa upande wa jeshi la polisi tunawashauri pia na wao wajitahidi kuendelea kuwa makini wanapokwenda kufanya doria zao au kukamata watu. Kwa mazingira tulionayo sasa hivi ambayo watu wana hofu sana na makundi ya watekaji, wajitahidi kutumia njia zote za kisheria, kwa mfano kujitambulisha, kuvaa kiaskari, kwenda na magari ya polisi, kutoa vitambulisho, kwenda na viongozi wa mtaa katika eneo husika. Wakati mwingine kama ni watu ambao wanadhani wanaweza kupatikana tu bila hata kwenda kuwatafuta, wapigiwe simu. Huo ndio ushauri tunaotoa kwamba ili kazi za polisi zisipate ugumu au wasijikute wanaingia katika mazingira magumu, wajitahidi kujua kwamba wanafanya kazi katika mazingira ambayo Watanzania wameshajawa na hofu ya watu wanaoteka.
Kwa hiyo mazingira kama yalivyojitokeza haya Bwana Alfonso, wote sisi tumejiridhisha kwamba Bwana Alfonso hakuwa na tatizo lolote kwa sababu alikuwa ananusuru maisha yake, lakini pia jeshi la polisi na wenyewe hawakuwa na tatizo lolote kwa sababu walikuwa wako pale wakimtafuta mhalifu Bwana Emmanuel ambaye kimsingi alikuwa ni mhalifu wao, alishakamatwa na aliruka dhamana. Kwa hiyo hiyo ilitokea tu, tunaita mistake of facts, watu walichanganyana kwa sababu gari lililokuwa linatumika ni jeusi na yule alikuwa mtuhumiwa na alikuwa anashadikika siku hiyo alikuwa anatumia gari jeusi. Kwa hiyo hayo yote yalipelekea yale kutokea. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo, nadhani sisi kama watetezi wa haki za binadamu kazi yetu ni kuhakikisha kwamba ili swala linafika kwenye ukingoni, na leo gari lake linarudishwa. Tunashukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano huo. Vifaa vyake vyote vilivyokuwa vimepotea, mabegi, kompyuta, simu, vyote wamekabidhiwa rasmi na jeshi la polisi hapa katika ofisi ya RPC Kinondoni.
Hali ya Lusako baada ya tukio kiafya, kisaikolojia ikoje?
Ya, tunashukuru kwamba anaendelea vizuri, na sisi kama mtandao tulikaa naye toka siku ya kwanza, kwa sababu alikimbia kwenye ofisi zetu, tukamuhifadhi, tukamwambia tulie, huku tunaendelea kulifanyia ile kazi. Tumeendelea kufuatilia ile kazi kwa jeshi la polisi hadi leo. Unaona kabisa tumefikia mwafaka mzuri na tumejiridhisha, na jeshi la polisi pia na wenyewe wamejiridhisha, na hata yule mtuhumiwa ambaye ule mlalamikaji ambaye alikuwa anamtafuta Bwana Emmanuel ambaye alimrusha fedha zake amekuwepo leo, ameona kwamba huyu sio Bwana Emmanuel alikuwa anamtafuta, bali ilikuwa ni katika hali ya kawaida tu kwamba walidhania kwamba ni yeye kutokana na mazingira kufanania, ofisi ni ziko zinakaribiana, gari zilikuwa zinafanana, na katika mazingira kama hayo lazima haya yangeweza kutokea. Kwa hiyo tunashukuru kwamba anaendelea vizuri na sasa hivi anaweza kuendelea na kazi zake vizuri.
Anyway, labda kifupi, sijapata fursa ya kuzungumza tangu tukio litokee, kwa sifa zilizotokea, kwa namna ilivyotokea. Sasa leo cha kwanza ni kumshukuru sana Mungu ambaye aliniwezesha kutoka kwenye tukio husika, hasa kwa muktadha wa taifa letu lilivyo. Watu wanatekwa, watu wanapotezwa. Kwa hiyo nilikuwa na option ya kutetea uhai wangu. Lakini pili, nishukuru sana Watanzania wote kwa makundi yao. Niliona vyombo vya habari nilivyofanya censorship ya tukio langu mitandaoni na vyombo vya habari reporting na pushing iliyotokea, kwamba watu wakisikia mtu anatekwa basi walionyesha solidarity kuhakikisha kwamba ninakuwa huru. Kwa hiyo vyombo vya habari, viongozi wa dini, vyama vya siasa zake zisizo za kiserikali, mfano THRDC, wameonyesha cooperation kubwa tangu tukio linatokea. Kwa hiyo Watanzania wote kwa ujumla wake. Sasa leo tumefanikiwa kuchukua vitu vyote ambavyo vilichukuliwa na polisi baada ya mimi kukimbia tukio, na gari yangu hii hapa, vifaa vyangu hivi hapa. Kuhusu tukio naombeni niandae tu siku maalum, nitawaeleza kwa kina nini kilitokea ili Watanzania wawe na clarification ya tukio. Kwa hiyo nitawaita vyombo vya habari ili tuzungumze kwa maslahi mapana ya nchi yetu, ya Watanzania wenyewe, pamoja na jeshi la polisi katika kutekeleza masuala yao ya kisheria. Mimi ni hayo tu.
Pengine una hofu mpaka sasa hivi, labda tunataka kufahamu una hofu? Hilo tu.
Nina hofu kwa sababu sio tukio la kwanza kutokea, na naomba hapa isiwe sehemu mahala pake pa kuzungumza mambo mengi. Nimesema nitazungumza na vyombo vya habari kuhusu tukio.
Asante. Mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili na ni mkuu wa idara ya utetezi kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Ni kweli baada ya ile tukio kutokea, Lusako alitutafuta na nadhani mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuwasiliana naye kwa ajili ya kuhandle swala lake, na tumekuwa tukilihandle tokea siku lilipotokea tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka huu 2024, na ninashukuru Mungu kwamba anaendelea vizuri na leo amepata vitu vyake. Hilo ni jambo zuri.